MP wetu Bwana Gikaria alisikia na ameact kwa haraka sana, na tunashukuru sana maanake alipoona tu wanakijiji wakilalamika, amekuja na initiative ya kufanya kutengeneza hizi mitaro, na takriban amesema watu 400 ndo wajitokeze waje wafanye hii kazi.
Shughulikia. Ukisema vipi kuhusu hilo jambo?
Okay, kwa majina najulikana kama Mwanaisha Twaha. Mimi ni community leader hapa na pia huwa tunasikitika kuhusu hizi mitaro zetu sana. Hata kuna wakati tulipokuwa na clean up tulijaribu kuelezea wana mazingira ambao kwamba walikuwa wamekuja, Mr. Kimotho, waweze kutushughulikia tuone vile inaweza kusaidika kutengeneza hizi mitaro zetu. Kama mnavyojua kumekuwa na hii mvua ya msimu ambayo kwamba imekuja, mitaro imejaa, maji zinaingia ndani ya manyumba. So wakati wanakijiji walipozungumzia hili jambo, MP wetu Bwana Gikaria alisikia na ameact kwa haraka sana, na tunashukuru sana maanake alipoona tu wanakijiji wakilalamika, amekuja na initiative ya kufanya kutengeneza hizi mitaro, na takriban amesema watu 400 ndo wajitokeze waje wafanye hii kazi. Kitu ya kwanza kabla ya kuuliza habari ya malipo ama nini, inafaa sisi wenye wanakijiji tukae tukijua hii ni mtaa yetu. So kitu ya kwanza wajitolelee kama wenye mji, ambapo kwamba hili janga likitushika litatushika sisi wote, haitashika Mwanaisha ama itashika mtu fulani, ni sisi wote. So tunaomba vijana wetu hadi wamama wajitokeze tutengeneze hizi mitaro, na nadhani wakati tutakuwa tunatengeneza, maanake kuna mitaro ambayo kwamba inatakikana urekebishaji wa hali ya juu itajulikana. Saizi mitaro imejaa, so haijulikani ni wapi inatakikana kutengenezwa na mawe ama vitu kama hizo, but tukitoa ile uchafu pia MP wetu najua ataleta ni kura wanahusika na drainage, watatutengenezea hizi mitaro. Ni hayo tu malilio yetu na tunashukuru sana.
Na haswa watu wanakijiji wanajuaje kesho kuna usafi? Mnafanya, mnafuatilia utaratibu gani ili kuwajue?
Okay, kama saizi tumeshaanza kuambia watu one on one, na wakati tunaambia watu one on one tunawaambia wahakikishe wameambia na wengine. Na pia kesho by saa 10, unajua watu si watu wote wanalala, by saa 12:30 tutakuwa tumeshatoka nje, watu wale wameamka tunawaelezea pia kama wamepata hizo habari. Na pia kulingana na kijana wetu ambaye kwamba yuko na media yake, tunajua hii habari kwa hivi sasa itafikia watu wote. Natumai itafikia watu wote. So ni jukumu lako pia Bwana Resa, hii clip uhakikishe imefika kwa media saizi hizi bila malipo, maanake hakuna malipo, kila kitu kujitolelea.